Africans wakiwa tayari uwanjani tayari kuzielekea dakika 90 za mchezo huu. Nikukumbushe tu kwamba Young Africans wametoka kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, wakiondoshwa na Pyramid FC kwenye mchezo ambao ulichezwa kule CCM Kirumba, lakini pia mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa 30 June kule Misri, na ndiko ambako safari ya wananchi iliisha hapo na wakarejea nchini kwa kauli moja kwamba hii leo wanarejea na kasi ya kuanza kufukuzia taji la ligi kuu, ukiwa ni mchezo wao wa tano. Michezo minne iliyopita wamenufaika na ushindi mara mbili katika mchezo dhidi ya Mbao na Coastal Union, bao 1-0, bao 1-0. Wa bench la ufundi Ali Mustafa Mtingi, Bates Azizi Sibo, Said Shaban, Samuel John, Paul Maona, Godfrey Joachim, Mali Biche, yuko Mari Hassan, yuko pia Kasim Doe, yuko Hussein Javu kwa upande wa Ndanda, lakini kwa Yanga Faruk Shikalo, Juma Abdul. Mabadiliko kidogo kwenye eneo la ulinzi kushoto ambako anacheza Jafar Mohamed na Ali Mtoni, inamlazimu kusogea ndani akacheza sambamba na Kelvin Yondan. Balama Mapinduzi na Papi Kabamba Shishimbi kwenye eneo la kiungo, Siboma na Papi yuko upande wa kushoto, kulia ni Deus Kaseke. Hans Mabena kutoka Tanga leo ndo anadhamana na dakika 90 za mchezo huu akiwa mwamuzi wa kati, atasaidiwa na Abdullah Rashid kutoka Pwani. Kama line 1, line 2 ni Halfan Sika kutoka Pwani, pia Abubakar Mturo kutoka Mtwara ndiye ambaye yuko mezani. Charles Boniface Mkwasa ambaye ni kocha wa muda wa kikosi hiki cha Young Africans leo yuko kwenye bench, lakini Shawej Nawanda leo anasimamia kikosi cha Ndanda FC mbele ya Malale 50K ambaye hayupo kwenye bench. Safari imekwisha anza hapa Nangwanda, Sijaona. Tuone ni nani ambaye atafungua macho kuona alama tatu za mchezo huu wa leo kati ya wenyeji Ndanda FC ama Young Africans. Mimi ni under 17 Hashim Ibwe, karibu Nangwanda Sijaona, karibu kwenye uhondo wa VPL. Wanakazi kumbukumbu zikirejesha baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kucheza pia kwenye kikosi hiki. Ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo, imechongwa uzuri sana ndani, Hussein Javu wa kwanza, yeye Faruk Shikalo. Kasi ni kubwa sana na mpira utaelekezwa tena kwenye lango la Yanga. Kasim Mdoe na Juma Abdul Kasim yuko kwenye faida zaidi na amefanikiwa kuingia kwenye eneo la hatari. Kasim Mdoe akiucheza Kelvin Yondan. Young Africans wanawapa kona ya pili Ndanda. Wametembea zaidi kwenye eneo hili la 18 ya Young Africans zaidi ya Yanga. Dhahiri shahiri wakionyesha ni kitu gani ambacho wanakitaka eneo hili. Wacha tuone. Kona nzuri sana imechezwa ndani ya Azizi Sibo, Faruk Shikalo. Papi mchezo Jafar, geuka nzuri sana ile Papi Sibomana. Safari imekuwa ngumu. Kaseke ndani, Balama Kipenseli, Mapinduzi imeingia ndani, David Molinga yana Ali Mustafa Mtinge. Golden chance kwa David Molinga. Balama Mapinduzi alitengeneza jaribio zuri sana ndani. David Molinga mpira kama sio kugusa kwenye eneo ambalo hakudhani kama ungetua, pengine angekuwa ameshawanyanyua vitini mashabiki. Ameanza Yanga haraka, Molinga, Deda, Rafael Daud, Loti ameucheza chini kwa Papi Sibomana na anakataa nafasi ile kwa Young Africans. Jaribio ambalo alitengeneza vizuri sana Rafael Daud Loti. Kamwangalia Papi Sibomana amekaa vipi. Taka kucheza haraka Hans Mabena na kadi ya njano ya kwanza kabisa ya mchezo, akikumbushia tukio ambalo alilifanya mbele ya Papi Kabamba Shishimbi. Godfrey Joachim Malibiche, orodha ya wachezaji waliolambwa kadi ya njano ya mchezo. Mara Hamisi aliushika, amisha upande wa pili kumtafuta Siboma na Patrick, anafahamika kwa jina la Papi Siboma, na amejaribu kwenda ndani, mpira wa mwisho pengine angekuwa ni David Molinga, lakini kasi ya mpira ilikuwa ni kubwa zaidi. Ndani kwa Deus Kaseke, Jafar Mohamed achagua kwenda mwenyewe mbele ya Hussein Javu. Ni foul ambayo imefanywa, akiamua hivyo Hans Mabena anaamuru mpira urejee nyuma. David Molinga, hii ni aina ya mipira ambayo anaihusudu sana, ikitokana na jaribio hili ambalo alifanya Jafar Mohamed. Hussein Javu akaona hii ni miongoni mwa majaribio mengine. David Molinga umekwenda nje kwa kipimo kizuri cha chini chini, hakikulenga lango tu, off target ya set piece, tupa nyuma nyuma. Balama Papi Sibomana amejaribu mwenyewe, Papi Sibomana na bunduki kali imepaa juu ya lango sentimita kadhaa hivi. Huu ni mguu wa kushoto ambao kufyatuka kwake ni kwepesi sana, na ikifyatuka inatoka risasi kubwa kubwa. Rafael Daud amepeleka ndani, Malibichi wa kwanza yeye. Abdul Hamis, mpira wake umefika tena kwenye njia ya Omari Ramadhan, amewekwa chini. Jafar Mohamed anajitahidi kucheza kwa weledi kwenye eneo ambalo ameaminiwa leo na Boniface Mkwasa. Jaribio hili likimpelekea kulamba kadi ya njano ya kwanza kwa Yanga, ya pili ya mchezo, kuhakikisha kwamba wanadhibiti jaribio hilo. Mchezo ndani kwa kichwa, wa kwanza Calvin Yonda, ni dakika 4 na sekunde kadhaa tu zikisalia kwenye kipindi hiki cha kwanza. Cheza mbele, amegeuka uzuri sana David Molinga. Kuna nafasi ya kucheza mpira zaidi ya pale, Samuel Mauro anamweka chini David Molinga. Ni kadi ya pili ya manjano kwa Ndanda FC ikienda kwa mlinzi wa kati Samuel Mauro. Jaribio la kwanza la msingi sana ambalo limefanywa na David Molinga. Itambuka tu mpira ule ukawa sawa sawa, ukabaki mwili nyuma. Samuel Mauro akaona isiwe shida, amechagua kwenda mwenyewe. Juma Abdul Jafar anacheza uzuri, Ali Mustafa on target. Ni mrefu sana ule, akiumaliza hivyo mchezo huu dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hans Mabena kutoka Tanga. Na tumerejea tena katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, ni kipindi cha pili. Wenyeji Ndanda FC hii leo wanakabiliana na Young Africans baada ya dakika ngumu 45 za kipindi cha kwanza. Hivi ndivyo ambavyo tunazianza dakika 45 za kipindi cha pili, na tuone nani ambaye atakuwa ameamkia pazuri. Maya ya Yanga sasa, Shishimbi na Papi Sibomana. Tuone kama jaribio hili linaweza kuzaa matunda. Mpira umekwenda tena nje. Sibomana lazimisha mpira kwenda mbele, cheza uzuri sana David Molinga. Davis Daudi Kaseke amefanya jaribio mwenyewe. Deus Kaseke, mpira umekwenda juu sentimita chache tu. Jaribio zuri sana ambalo alimtambuka Paul Maona na akaangalia mjaribu vipi Ali Mustafa, don't touch me, akaachia bunduki ambayo dhibitia njia. Kaseke mwaga Soto Jondani, wa kwanza ni Loti Daud. Kimo sawa, kipimo ambacho amepiga Deus Kaseke pia sawa, lakini alikouelekeza Rafael Daud si sawa na umekwenda nje ya mipango, pengine timing wakati wa kuruka pia. Amefanikiwa kuruka kiunzi kile Kasim Doe. Safari ambayo ameianzisha Ndanda imekuwa ni ngumu. Omari Ramadhan Isa alitamani kucheza, lakini ngoma imekuwa ngumu na mwamuzi anauelekeza mpira kwenye lango la Young Africans, jambo ambalo halionekani kuwafurahisha pia wachezaji wa Ndanda. Kelvin Yondan alikwenda kibabe mbele ya Kasim Doe akamtoa kwenye reli. Kadi ya njano amepewa Juma Abdul akikumbushiwa tukio ambalo amelifanya dakika chache tu zilizopita kwenye dakika ya 11 ya kipindi cha pili. Nahodha msaidizi wa Yanga Deus David Kaseke, na imefika kwa Rafael Daud, aucheza mpira akiutengenezea mazingira ya kona.
Walinzi wawili pembeni ya nyavu, katikati mlinda mlango Papi Sibomana, jaribu yeye wa kwanza kucheza. Omar Ramadhan akiwapa kona ya pili Young Africans. Ni namna gani ambapo Young Africans wanaweza kunufaika na mpira wa namna hii? Papi Sibomana, Shishimbi imekuwa ngumu. Abdul Hamis pata potea, bafu ni kabafu, nua mpira ukapotea mbele ya mboni ya macho yake. Javo Hussein kaa kwenye njia, Jafar Mohamed akimdhibiti Hussein Javo ambaye ameonekana akitumia nguvu zaidi mbele ya mlinzi wa kushoto wa Young Africans Jafar Mohamed, na ni mabadiliko pia yanafanyika. Javo Hussein anakwenda bench na nafasi yake inachukuliwa na Nasor Saleh, nahodha wa Ndanda Kuchele anakwenda kupumzika na kitambaa, bila shaka anakwenda kukikabidhi kwa Azizi Sibo akitokea kwa karibu zaidi. Hii ni jaribio lake la mwisho ambalo amelifanya mbele ya Jafar Mohamed. Badiliko kwa Yanga, Mrisho Alfan Ngasa ndiye ambaye anaingia kuchukua nafasi ya Rafael Daud Loti. Amewahi kucheza kwenye kikosi hiki cha Ndanda FC kabla ya kurejea kwa wananchi. Geukia upande wa pili, Abdul amepenya kwenye eneo la hatari. Nasor Saleh alikuwa ashajenga kibanda, chomoka vizuri kabisa, mpango ukionekana dhahiri shahiri walikuwa wakitaka kufanya jambo. Yeye na mpira Balama Mapinduzi akianzisha jaribio lile kwa Young Africans. Mrisho Ngasa kwa sehemu nzuri ya kucheza. Sibomana amefanikiwa kupenya Mrisho Alfan Ngasa na mwamuzi anaamuru foul nje kidogo ya 18. Umechezwa mkononi. Anko alisambaza upendo ambao umesambaa mpaka koo za machifu kanda ya kusini. Yuko Shishimbi, yuko Sibomana yuko pia Mrisho Ngasa. Wote ni wapigaji wazuri wa mpira wa namna hii, lakini karibuni kutokana na aina ya mipira hii na kile ambacho amewahi kukifanya, bila shaka nafasi kubwa ni kwa David Molinga kumpima mbavu naye Ali Mustafa. Wote ni hatari, wamebaki wawili, ni David Molinga ama ni Sibomana. Molinga amejaribu mpira, mwamuzi Hans Mabena anarejesha tena mpira upigwe eneo lile lile ambalo lilikuwa awali, na hii ni baada ya ukuta kuvunja sheria ile ambayo inawaruhusu wao kukaa kwenye eneo la kuzuia mpira. Tayari walikwisha fika eneo ambalo mpira haukuwa na namna yoyote ambavyo ungeweza kupenya, akiwamo Kasim Doe. Molinga na Mrisho Ngasa, wachezaji takriban 6 wako nyuma ya mpira. Tuone ni kitu gani sasa. Awali ulipigwa ukaishia kwenye ukuta, lakini ni baada ya wachezaji wa Ndanda kusogea kutoka pale ambako walipaswa kusimama kabla ya mpira kupigwa. Na sasa hesabu ni kali zaidi. Wakati huu yuko Sibomana Papi ndiye ambaye yuko nyuma ya mpira. David Molinga kampisha, awali kwa mguu wa kulia, sasa ni mguu wa kushoto. Papi Sibomana! Hey! Tafsiri halisi ya Tech 2 ndio ambayo anaifanya Papi Sibomana, akiandika bao kwa mkwaju wa adhabu nje kidogo eneo la hatari. Goli zuri sana la mpira wa moja kwa moja, pigo la adhabu na shaka na mbavu za Ali Mustafa Mtinge Bates, eneo ambao alikwenda akaruka mpira moja kwa moja. Mashabiki wa Young Africans kwa shangwe sana wamenyanyuka, na mguu wa kushoto, mguu wa dhahabu, Papi Papi, na kwa mara ya tatu tena Papi Sibomana. Young Africans wameidhuru ngome ya Ndanda FC, na sasa Ndanda wana kazi ya kufanya. Fantastic free kick kwa kasi sana. Hiki ndicho ambacho alikuwa akizungumza awali, ni mpigaji wa mipira ambayo inakwenda kwa kasi sana.
Na ni mtumiaji mzuri sana wa mguu wake wa kushoto. Aliangalia tu ambako amesimama na moja kwa moja kwa kuhamisha mpira kambani. Finishing iliyokuwa nzuri ya namna yake kwa mpira wa namna ile. Papi Sibomana, Papi Kabamba, Mrisho Alfan Ngassa amegeuka. Deus David Kaseke akisogea ndani, amechezewa foul na Said Shabani Mbati. Kadi ya njano ikiwa kwenye mkono wa mwamuzi Hans Mabena, kama ambavyo alifanya Paul Maona awal, ndicho ambacho anakitumia pia Said Shaban Mbati kumdhibiti Deda 04 ambaye tayari alikuwa akimuona Ali Mustafa, lakini pia alikuwa na nafasi ya kufanya kingine chochote ambacho kingeleta madhara langoni mwa Ndanda. Tuone kama ni Papi Sibomana amejaribu, mpira umekwenda kwa kasi nzuri sana, lakini safari hii haukuwa na bahati kama mpira wa awal. Ni sehemu tu ya majaribio ambayo ameyafanya kuona kama anaweza kuinufaisha timu kwa kushoto ambao natwanga sawa sawa. Abdul Hamis, Geoffrey Malibiche aguswa na Mrisho Alfan Ngassa, si kiungwana wala ambavyo soka linatakiwa kutandazwa. Alianza kucheza mpira akatoa timing. Haya, wacha tuone. Farouk Shikalo yuko langoni mwake, amepigwa mpira mrefu moja kwa moja juu, bado tija haijaonekana. Anko Mrisho Ngassa, kipa naye mchezaji Ali Mustafa anapunguza wa kwanza kwa Balama Mapinduzi, cheza ndani uzuri sana Paul Maona, geuka vizuri sana roundabout, ndio unaambiwa baki na kushoto, ndicho alichokifanya Paul Maona akiwa ametulia, ana utulivu wa hali ya juu. Manusura Balama Mapinduzi ya okote embe mbichi chini ya nguzo ya umeme baada ya kufanya jaribio Ali Mustafa la kumzunguka kiungo mwenye kashikashi za namna yake kwenye safu ya kiungo ya Young Africans Balama Mapinduzi. Badiliko linafanyika kwa upande wa Ndanda. Nasor Saleh ameingia dakika chache tu zilizopita na mwalimu Shawej ameona kuna haja ya kumtoa na aingie tena Yasin. Papi Kabamba Shishimbi toka kiunzi kile amekutana na Gingi Said Shaban Bati. Nahodha Papi Kabamba Shishimbi amepewa kadi ya njano. Kadi amepata, lakini pia na buti ametembeza. Kulima amelima sawasawa, yuko chini. Pamoja ataniana na Balama Mapinduzi. Hii ni sehemu nyingine ya maisha ya soka nje. Buti hili ambalo alikwenda akatega mguu akaja akaukwaa Said Shaban, wakiwa wanaongoza bao 1-0. Kutana na ngumu kumeza. Kataa Hans Mabena akisema alikwenda chini kwa wepesi sana, ilikuangaliwa nje. Bigirimana Isa anakwenda kumpokea Papi Sibomana mfungaji wa bao la Young Africans kwa mpira wa adhabu toka mashine sawa sawa, na sasa anampisha ndugu wa ukanda mmoja Bigirimana Isa. Naam, zimekamilika dakika 90. Dakika tatu za nyongeza zinaamua alama tatu zikenda kwa Young Africans. Ushindi wa tatu mfululizo mara baada ya ushindi ambao waliupata mbele ya Mbao na Coastal Union, lakini ni kwa mtindo ule ule, bao 1-0, 1-0, 1-0. Huu ni mchezo wa tatu mfululizo Yanga wanapata clean sheet. Hivi sasa tuende moja kwa moja kwenye touchline tukaungane na Mohamed Mohamed.
Mchezo umemalizika hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, Yanga wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ndanda ambao walikuwa wenyeji katika mchezo huu wa leo, ambao tumeweza kushuhudia mchezo mzuri kwa timu zote mbili, wenyeji wakionyesha kandanda safi kabisa, lakini Yanga nao wakionyesha kandanda safi, na kipindi cha pili wakija wamebadilika na kuweza kufanikiwa kupata alama zao tatu ugenini. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili, watuelezee tu kwa uchache kile ambacho wamekiona katika mchezo huu wa leo, lakini nikianza na mwalimu wa Ndanda. Mwalimu Shaweji, umepoteza ilhali kipindi cha kwanza tumeshuhudia ukicheza kandanda safi na kuweza kuwadhibiti Yanga. Kipindi cha pili haikuwa vile tulivyoona kipindi cha kwanza.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Tumecheza kwa game plan, nadhani tumefanya mistake, kosa moja wamelitumia. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisi tunajipanga, tunaangalia mechi zinazokuja. Kwa sababu hii tushapoteza, tunaangalia mechi zinazokuja.
Mlivyorudi kipindi cha pili tumeona ukifanya mabadiliko ya haraka haraka kama wachezaji wawili. Hudhani hii iliweza kwenda kubadilisha mfumo wako, na tuliona ulibadilika ukaanza kukaa nyuma, si kama kipindi cha kwanza ulikuwa unafika mbele?
Ya, unajua mwalimu unakuwa na game plan, maelekezo unawapa wachezaji akafanye kitu fulani. Sometimes inatokea wao hawafanyi kile ambacho wewe umewaelekeza, lakini ndio mpira. Baadaye tutakaa nao mazoezini, tutaendelea kuelekeza kwa sababu ni makosa ya kimpira pia.
Kipi ambacho umekiona hasa katika mchezo huu ikiwa tunaenda break ya ligi kuu, then utarejea vipi hasa katika mchezo unaofuata tuweze kuona yale makali ya Ndanda kama tulivyoyaona msimu uliopita?
Ya, tutatengeneza baadhi ya sehemu, tutaongeza watu kwa sababu tuna weakness kwa baadhi ya sehemu, kwa mfano kwenye striking tunatakiwa tufanye mazoezi mazuri kwa ajili ya kuwatengeneza wale. Kwa hiyo tutaangalia zile sehemu ambazo tunatakiwa tuongeze nguvu ili tufanye vizuri raundi ya pili.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Kocha wa Ndanda huyo, lakini upande wangu wa pili naye Boniface Mkwasa, yeye ni kocha wa timu ya Yanga. Mwalimu, hongera, umerejea uwanjani na mchezo wako wa kwanza kabisa umeweza kupata alama tatu. Kipi hasa ambacho umekiona katika mchezo huu wa leo dhidi ya Ndanda?
Ya kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia niwashukuru vijana wangu wamefanya vile ambavyo tulikuwa tumepanga. Pamoja na kwamba tumepata muda mfupi wa maandalizi, lakini tumekaribia asilimia kubwa ya yale ambayo tulikuwa tumeyafanya tumeweza kuyatekeleza leo. Kwa hiyo niwashukuru. Of course mechi ilikuwa ni ngumu, unajua kama unacheza na timu kama hii tena, hawa Ndanda wana timu nzuri sana, isipokuwa nashangaa kwa nini hawako vizuri, lakini sisi ni wazuri zaidi yao. Kwa hiyo niseme ni kwamba tunashukuru kwa matokeo haya, basi tusubiri yajayo.
Kipindi cha pili kipi hasa ambacho ulibadilisha? Yanga ilikuja ikiwa imebadilika na muda wote ilikuwa langoni kwa Ndanda.
Ya sisi yani concept yetu ni kwamba tucheze mpira kwa kushambulia. Same time tunacheza fast, fast attack kwa fast break, na tunahakikisha kwamba tukishambuliwa sisi basi tukipata mpira tuondoke. Tumefanya hivyo, tumekosa nafasi mbili kipindi cha kwanza na tumekosa of course kipindi goli moja tena kipindi cha pili. Lakini niseme ni kwamba tulijaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza tukapenetrate, kwa sababu hawa vijana wanapocheza na Yanga wanakuwa wanakaza msuli sana, na kama wangekuwa wanakaza msuli katika ligi na mechi kama hizi, nadhani wangekuwa na nafasi nzuri sana.
Kipindi cha pili cha mchezo tumeweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wao kama wanagombania mipira iliyokufa, kwani bado hujapanga yupi hasa anapaswa kupiga.
Ya ni mapema mno sasa hivi kwa sababu nimefanya kazi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tulitaka kwanza tujaribu kuangalia namna ambavyo timu inaweza kacheza, namna timu ikajiamini kukaa na mpira, namna timu ambayo inaweza kushambulia, namna inaweza kujilinda. Kwa hivyo vitu vingine vitakuja polepole baadaye, lakini tutaweka vizuri. Mambo yote tutayarekebisha.
Shukrani sana na hongera kwa mchezo.
Asante sana, shukuru sana.
Kocha Charles Boniface Mkwasa huyo akiweza kuelezea kile ambacho amekiona katika mchezo huu wa leo, na pia hakusita kuwapongeza Ndanda ambao leo anasema wamecheza mchezo mzuri, na anashangaa kwa nini hawapati matokeo mazuri licha ya kuwa wao ni timu nzuri na wanacheza mpira mzuri. Hapo awali nilikuwa nimeongea na Shaweji na Wanda na aliweza kuyaeleza yale kwa upande wake. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nirejee kwa Hashim Ibwe aweze kutufungia matangazo haya jioni hii.
Ulichokiona ndicho ambacho kimejiri hapa katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Ushindi wa kwanza kwa mwalimu Charles Boniface Mkwasa Master tangu ambako amepewa hatamu ya kuwa kaimu kocha mkuu wa kikosi hiki cha Young Africans. Full time Nangwanda Sijaona, Ndanda bila, Yanga SC 1 ni Patrick Sibomana. Mimi ni Hashim Ibwe under 17. Asante na kwaheri.